Habari, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia imetufikia hivi punde. Ukiwa kama mdau na shabiki ama mpenda soka hapa nchini, moja stori kubwa ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans kuachana rasmi na aliyekuwa kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi, kocha ambaye alifanya makunda na kikosi cha Yanga, alifanya Yanga kuwa bora, alifanya Yanga kwa tishio, lakini pia alifanya Yanga kuogopekwa kwa asilimia kubwa hapa nchini. Lakini pia hatuweza kusahaulika ile unbeaten yake ya kusababisha Yanga kufikisha rekodi ya mechi ya 43 bila kupoteza mchezo wote wa ligi kuu, huku msimu mmoja akichukua kuwa unbeaten bila ya kufungwa mchezo wowote, akienda sare michezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Mtani, lakini akimfunga Mtani kwenye ngao na akimfunga kwenye mashindano ya FA na kuwatupilia nje na kwenda kubeba ndoo dhidi ya Coastal Union. Profesa Nasreddine Nabi alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2019 2020, aliingia kwenye katikati ya msimu, kisha baadaye Young Africans wakapendezwa na ofa yake na uwezo wake, wakamwongezea mkataba, akainua kikosi cha Yanga baada ya Yanga tu katika msimu mwaka jana kufungwa dhidi ya Rivers United katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Yanga tokea pale hakupoteza mchezo wote mpaka pale alipokuwa bingwa wa FA, bingwa wa ligi kuu. Lakini pia Profesa Nasreddine Nabi aliipa mafanikio Young Africans. Ukiangalia Young Africans, timu ambayo msimu minne nyuma ilikuwa ni na ukame wa makombe, kitu ambacho kilikuwa kikitawaliwa na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Lakini Nasreddine Nabi amekuja kutengeneza wigo mkubwa kwenye kikosi kwenye timu ya Young Africans na kuifanya Yanga kuwa moja ya klabu kubwa barani Afrika. Nasreddine Nabi, moja ya sababu kubwa zilizomfanyisha kuondoka ni Nasreddine Nabi ambaye alionekana kuwa mwiba mkali kweli kweli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nasreddine Nabi, moja ya makocha ambao wamekuja kuiongeza nguvu klabu ya Young Africans kwa kuchukua mataji mawili ikiwa ligi kuu pamoja na FA, licha ya kufanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Nasreddine Nabi, sekeseke lake la kuachwa na uongozi wa Young Africans lilianzia katika mchezo dhidi ya Al Hilal ambapo Young Africans ilitolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa baada ya aggregate ya magoli 2-1, akiwa nyumbani kwake ameruhusu sare ya 1-1 na ugenini kufungwa goli 1, kitu ambacho kilianza kutengeneza ulakini na sintofahamu kwa kocha Nasreddine Nabi. Juzi katika mchezo wa tani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club, pia Nabi alitoa sare akifanya comeback. Goli la mkwaju wa faul uliopigwa na Aziz Ki ulimfanya kumnasua Profesa Nasreddine Nabi kwenye kinyang'anyiro ambacho huenda kingemtupia virago vyake katika mchezo ule. Lakini wakati mchezo Yanga na Simba unaendelea kwenye jukwaa kuu la taifa pale ama jukwaa maalumu, uongozi wa Young Africans ukiwa chini ya Rais Engineer Hersi alionekana akiwa na kocha wa Uganda Micho ambaye aliwahi kuifundisha Young Africans miaka ya nyuma, miaka kama 5 ama 6 iliyopita. Baada ya kuonekana Micho akiwa na rais wa Young Africans, watu wengi wakatengeneza ulakini kwamba huenda Young Africans